Tumeona performance yako ndugu yangu, umezunguka uwanja mzima na nini hivyo, ulikuwa timu Kiba, timu Samatta?
Safi sana. Zoezi linalofuata time hii hapa tulikuwa tunaomba tuje kuwakilisha.
Mimi nilikuwepo kwa ile nyimbo nilioimba ya kwanza, ilikuwa ni timu yote.
Kijana amemmisi babu, jamani, msaidieni.
Pale nilikuwa nimevaa huku Samatta huku kawa na yes.
Niliona.
Ndio, tupo kwenye michezo, tuvumiliane.
Mimi team Kiba.
Pole.
Usinipe pole wewe.
Nikupe nini sasa?
4-4.
Lakini kipindi hicho nimeambiwa kwamba kwa yule ambaye
Nne hau.
Goli la Mario kiufundi kabisa.
atamaliza kupiga picha atakopo anampisha mwenzi wake ama
Ni 1-3.
Kwa hiyo haina haja ya pole.
Haina haja ya pole.
wenzie ili tuweze kuendelea
Ila
Ni 4.
na zoezi lingine.
unahisi wameshindwa sehemu gani hasa mpaka wamegongwa hivi?
Ni serious tu.
Lakini pia time
Oh, yeah?
Jinsi sehemu ya mbele pia jinsi gani ya kumalizia hivyo.
hii hapa hii ni zawadi kwa Samakiba sambamba kabisa
Wewe unaonekana mtaalamu wa mpira, mbona hujaingia uwanjani?
Nilichelewa pia kufika kambini.
kwenda kwa mgeni rasmi kutoka kwa Samakiba na
Sasa ungeingia saba.
Niko tayari, watu tayari washapanga list.
Doris Motion Foundation, ndio hiyo hapo inayokabidhiwa.
Kwa mimi nimeingia, nimekuja hapa kipindi cha pili. Kwa hiyo nilipokuja moja kwa moja nikaingia tu kwenye show.
Makofi tafadhali.
Yes.
Umekuwa ni mtu ambaye ukiachia kazi mtaani kama wanazipokea na nini, lakini moja kati ya kazi ambazo
Yeah.
Hiyo ni zawadi kutoka kwa Doris Moren ndio ambayo imekabidhiwa.
nimekutana na comments mtaani ni nimelewa, right? Wanasema umewapa muziki ambao hawajakuzoea nao.
Yes.
Hii ni comment ambayo ni negative comment to me ambayo nimekutana nayo na sioni aibu kukuambia.
Zoezi linalofuata time hii hapa ni medali.
Kweli.
Hiyo umekutana nayo na wewe pia?
Nimekutana nayo na sana kwa sababu pia mimi sio mtu ambaye wa kukaa kwenye mziki mmoja, napenda kubadilika. Na unapobadilishia mashabiki kuna mawili, wakakukubali au wakaukataa.
Sawa, nimeelekezwa kitu kimoja.
Lakini hali tu ya mazoea, kuwazoesha wasinizoee kwenye mziki ule ambao upo.
Tulikuwa tunahitaji picha ya ukumbusho kutoka kwa mchezaji bora na wageni rasmi.
Si unaelewa? Kwa hiyo mziki niliotoa comment, kuna wengine wamependa, kuna wengine hawajapenda.
Wewe unaenda na wapi sasa? Unaenda na walioipenda au ambao wameikataa?
Mwanasopu, popote ulipo.
Mimi nitawafurahisha wote. Wanaopenda nitawapa, wasiopenda nitawapa.
Kwa hiyo utatoa mwingine wa namna hiyo.
Si unaelewa? Nitatoa mwingine ambao waliochukia. Kuna watu wamependa, kuna watu wamechukia. Sasa hivi nitatoa waliochukia niwafurahishe nao.
Alafu hawa walioupenda utawafanya nini?
Waliopenda mimi sasa nitatoa, nikitoa hiyo nitatoa nyingine ambao watakuwa wote sawa sawa ili mradi niwapate.
Kipindi hicho atakuwa anapokea zawadi yake ya uchezaji bora ambayo ni shilingi 300,000 za
Yes.
Wanasema wewe ni msanii kipenzi kuliko wote Kings Music kwa Alikiba.
Kitanzania.
Hii ina ukweli?
Pacha.
Inaweza ikawa ina ukweli au ikawa pia haina ukweli kwa sababu yes.
Sasa nataka kwako wewe. Yaani wewe unavyohisi, wewe ni kipenzi cha Alikiba pale.
Hapana.
Anakabidhiwa tuzo ya uchezaji bora kutoka kwa Munira Stylish.
Tunapendwa wote. Ila kwa sababu ni ile wa kwanza ndio inatokea hivyo.
Sasa tukisema wa kwanza sisi tutamweka Abdukiba
Makofi tafadhali, na shilingi 300,000 za Kitanzania.
Abdukiba tofauti na mambo ya Kings ya Rebels.
ya lebo. Okay.
Abdukiba kulikuwa kuna Kiba Square, ulikuwa unaisikia?
Zoezi linalofuata ni kukabidhisha vifaa tiba.
Yes. Kwenye Kings sasa mimi ndio nilikuwa wa kwanza kwenye Kings. Kwa hapo ndo kuna ile mtoto wa kwanza tunaosemaga hivyo, yes. Lakini kwa vingine sijijua au hasa wengine wanaozungumza mashabiki.
Jamani, tunaomba waandishi tusogee hapo ili tuzione vifaa tiba
Lakini you feel the vibe kupendwa na King, eh?
Ukiwa kwenye familia, ukiwa kama mtoto lazima ukisikia kitu
ambavyo vimekusanywa na kupatikana.
First born.
Tafadhali waandishi, turudi nyuma kidogo kupisha matukio yetu yaende sawa sawia.
kuna furaha fulani inapatikana, lakini sio furaha hiyo ukaonyesha mpaka na wenzio kwa wewe ndo namba moja, hapana. Inakuwa sio nzuri.
Kwa namna moja ama nyingine, kitu gani una miss kwa CHEED na KILLY since wao umeweka wazi kwamba wewe ndo ulikuwa wa mwanzo kabisa pale na wao walikufuata, si ndio?
Vifaa tiba ndio kitu ambacho kinachofuata sasa hivi. Mgeni rasmi atavikabidhi kwa wahusika
Kitu gani una miss kwao?
Ni vibe yao tu ambayo tukiwa labda stage, tukiwa sehemu tumekaa, tukiwa tuna record, kuna ile vibe ambayo inakosekana. Unajua kila mtu anakuwa na kitu chake personal, eh?
ambao ni uongozi wa Kibiti na madaktari wake, bila kusahau Mr.
Yes. Kwa hiyo vitu hivyo.
Alfred ndio ambao wataongoza
Umeniambia hapo utakuja na goma lingine ambalo waloichukia nimelewa watalipenda hilo linalofuata.
kipindi hicho. Tulikuwa tunaomba makapteni Alikiba sambamba
Lini sasa linakuja?
Hivi karibuni tu.
na Samatta tusogee pale juu ili kwenda
Karibuni ni lini?
Yaani kuanzia sasa hivi ninavyokuambia muda wowote.
kukabidhisha vifaa vyetu ambavyo tumevikusanya katika harambee yetu.
Haya? Chochote ambacho unataka kuambia mashabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi?
Mimi nawaambia kuwa nawapenda sana na usiache kunisupport K2, usiache kunisupport Kings Music.
Tafadhali tuwae kidogo Kiba Samatta.
Kuna vitu vingi sana vipo ingawa hatuwezi kuzungumza, tumeviweka ili mradi kuwaonao pia wawe na hali ya matamanio, si unaelewa?
Haya.
Yes. Lakini kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo support yao pia ni
Ali Samatta huyu huko, tusogee jukwaa kuu.
Thank you so much Mchizi kutoka UK.
yep.